Balozi wa Urusi huko mjini Washington wa kuitwa Anatoli Antonov amesema ya kuwa URUSI iko tayari kuzingatia makubaliano mapya ya kisiasa na nchi ya Marekani katika eneo la kudhibiti silaha na upokonyaji silaha, ambapo kwa mujibu wa mwanadiplomasia huyo, Marekani inafanya kazi katika hatua hiyo ya kuhakikisha kuwa imeridhiwa kwa makubaliano yoyote mapya ya udhibiti wa silaha ya Marekani na Urusi ambayo yangeonyesha vipaumbele vya Moscow. Kwa mujibu wa balozi huyo, tawi kuu la Marekani linaelewa hilo na linafikiria kufikia baadhi ya makubaliano ya kisiasa ambayo hayahitaji kuridhiwa na bunge la Seneti na yataanza kutumika baada ya kumalizika muda wa mkataba wa Marekani na Urusi wa hatua kwa ajili ya kupunguza zaidi na kupunguza uzito wa silaha za kimkakati zinazojulikana pia kama New START. Wamarekani wanaelewa hilo, kwa hivyo leo wanafikiria juu ya mikataba yenye nguvu kisiasa baada ya mwaka 2026 au baada ya kumalizika kwa New START ambayo itaanza kutumika tu kwa muda wowote wa muhula wa rais madarakani, alisema hivyo Anatoli Antonov. Balozi huyo amekariri ya kuwa Urusi inapendezwa zaidi na mikataba ya kisheria ya udhibiti wa silaha. Na mnukuu Anatoli akisema ya kwamba tuna nia ya makubaliano yoyote na Marekani ya Amerika kuwa ya kisheria. Watu wanaweza kubishana nami sasa na kusema hatutatawala makubaliano ya kisiasa sisi, sivyo? Lakini kutokana na ukosefu wa uaminifu kati ya nchi zetu mbili, bila shaka mikataba yenye nguvu kisheria inatumika na maslahi yetu. Nukuu fupi kutoka kwa balozi huyo huko nchini Marekani. Halikadhalika amesema hadi pale Marekani itakapokataa sera yake ya uhasama dhidi ya Urusi hakuwezi kuwa na makubaliano mapya ya udhibiti wa silaha. Na iwapo Wamarekani hawataacha msimamo wao mkali au sera yao dhidi ya shirikisho la Urusi, hawawezi kujihusisha na kile ambacho Wamarekani wanawapatia. Na kuhusu madai ambayo huenda hayawezi kutimizwa kabisa, ambapo pia Antonov amesema ya kuwa Marekani wakati mwingine hufanya madai ya udhibiti wa silaha kwa Urusi ya kuwa Marekani yenyewe haijajiandaa kukutana, ambapo kwa mujibu wa mwanadiplomasia huyo alidokeza ya kuwa huenda baadhi ya masuala yanayohusiana na udhibiti wa silaha sasa yanashughulikiwa na watu wasio na uwezo nchini Marekani. Antonov alisema watu wanaoshughulika na masuala hayo sio wataalamu na huenda hawaelewi wanazungumzia nini hasa juu ya swala hilo. Na pia aliongeza kwamba Urusi kamwe haiweki masuala yasiyoeleweka katika mazungumzo ya udhibiti wa silaha hizo. Na mnukuu tena balozi huyo amesema ya kwamba hatujawahi kufikiria ya kwamba msimamo wetu uko wote, tunasema huu ndiyo msimamo wetu na twapendekeza kujadili. Huyu si neno la mkataa, bali ni mwaliko wa kujadiliwa. Alisema mbinu yangu ya mazungumzo ni rahisi sana. Mimi na wewe tunahitaji kuchukua kipande cha karatasi na kuandika kile unachotaka na kile ninachotaka. Chukua vipande viwili vya karatasi na ujaribu kupata kitu kimoja kwa pamoja huko, hata ikiwa ni kitu kidogo, na utumie mwanzo wa kutatua shida. Alisema hivyo Antonov katika ripoti yake, namna ambavyo pia amedokeza ya kwamba Urusi pamoja na nchi ya Marekani zinazingatia makubaliano mapya ya kisiasa katika swala zima la kudhibiti silaha na upokonyaji silaha. Balozi huyo pia amesema wakati akiendelea kuhojiwa na shirika la habari la TASS kutoka nchini Urusi ya kuwa Urusi inaendelea kupigana ikiwa ni pamoja na wakati wa operesheni yake maalum ya kijeshi huko nchini Ukraini kwa utaratibu mpya wa kimataifa na dunia nzima inayotokana na kanuni ya usalama sawa na usiogawanyika. Yaani wakati wa mwanzo kabisa wa operesheni maalum ya kijeshi alirudia mara kadhaa ya kwamba hawako vitani na watu wa Ukraini, kwamba wanapigania amri mpya ya kimataifa, lakini alishutumiwa vikali. Antonov aliongeza kuwa bado anaamini kuwa leo wanazungumzia utaratibu mpya wa dunia ambapo Wamarekani wanapigania kuhifadhi amri hiyo kulingana na sheria fulani za Amerika, wanatoka kwa ulimwengu wa kote kulingana na kanuni ya usalama sawa na hauwezi kugawanywa zaidi. Kwa namna kanuni hiyo inarekodiwa katika nyaraka nyingi Ikiwemo na Wamarekani. Mwanadiplomasia huyo alisisitiza na kubainisha kuwa hivi karibuni alichunguza tena hati ya START. Anatoli Antonov aliongeza, anaweza kusema kuwa kama Wamarekani leo watatimiza masharti yote ya kisiasa ambayo kwa ujumla yamewekwa kwenye dibaji, hakuna jambo ambalo lingalipaswa kufanyika. Wangekuwa katika njia sahihi ya kujenga utaratibu wa ulimwengu ambao unaruhusu Marekani, Urusi na nchi zingine kuendeleza ya kwamba wamekataa tamaa, yani shawishiko juu ya hilo, na ni jambo tofauti kabisa. Hiyo ndiyo ripoti fupi juu ya kile ambacho pia balozi wa Urusi huko nchini Marekani ameweza kuripoti taarifa mbalimbali kuhusu hasa swala zima la udhibiti na upokonyaji silaha baina mwa nchi hizo mbili, Urusi na nchi ya Marekani. Asante, na pia nakukumbusha tujiunge nasi kama bado hujafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, ili pia chaneli yetu iwe rahisi kabisa kuipata pindi tu ambapo unakuwa unahitaji kupata taarifa kutoka hapa JMTV.